Mom, nahitaji usaidizi wako.
Ukiongea hivyo unafanya roho yangu inaanza kupiga haraka.
Mom, si hivyo.
Ni nini basi?
Kampuni haijakuwa ikifanya vizuri. Na dad atakuomba loan kwa bank, emergency loan.
Hajanigusia.
Shida ni tumeomba hadi credit limit yetu ya the quarter. So sidhani bank itapatia kampuni hiyo loan. Nilikuwa nataka ku
Unataka kuomba pesa? Alex, hivi unavyoniona mimi sina pesa.
Mom. Mama ya Rose anataka kunipatia hiyo pesa cash. Cash. All she needs is a pledge.
Ha?
Mom, si nyumba imeandikwa kwa jina yako na uko na jewelry kadhaa za fahari.
Umepoteza fahamu? Hmm? Unataka nikupe nyumba yangu uombe na pesa?
Hapana, hapana. Mom, haunipatii nyumba, it's only a pledge.
Alex, unavuka mpaka.
Mom, mom. Dad saa yako chini. Na ukimsaidia saa hii, he will never forget, never. He will always be indebted to you.
Una uhakika hakuna risk?
100%.
Una uhakika kabisa?
Niko sure, mom, niko sure. Please, please, please. Niko sure.
Sawa.
Asante, mom.
Alex.
Hiyo villa iko kwa jina la Mama Alex na pia kuna jewelry
Tunapiga hatua.
na vitu vyote ambavyo haviko kwa jina la Baba Alex, everything is ours.
Ndio. Nitampa Alex pesa.
Yeah, na Baba Alex alikuwa aipe familia yangu pesa kwa kumwokoa Alex. Tutawamaliza.
Zile pesa amepata kutoka kwa kuiba ardhi ya babangu zimewasaidia miaka mingi sana. It's time for him to pay double. Alicia, be very careful with Diana. She's suspicious.
Don't worry about her. Lakini nitakuwa makini zaidi kwa plan zangu zote.
Here.
Naingia kisha watoka.
Yeah, nina mkutano. Kind of personal meeting. Meeting a friend.
A friend. You mean your girlfriend? Unaenda kupropose?
And where is that coming from again?
I guessed right, right?
Stacy, thank God nimekupata.
Afanya nini hapa?
Kuna jambo nilikuwa nataka tuongelee nje.
Hujabadilika bado. Tabia ni zile zile. Sina wakati wa upuzi wako.
Una macho, ona.
Yaani nilifikiria baada ya kudivorce akili itafunguka.
Lakini wapi? Sema.
Hivi wewe wajua kuwa huyu Tony unayemcrushia ako in love na Rose?
Tony na Rose ni siblings. Diana, you can't stoop that low.
Kwa taarifa yako, Tony is not Michelle's biological son. He was adopted.
Yaani sasa venye uliingia kwa ofisi Tony alikuwa anataka kwenda kumwona girlfriend yake. Unataka kusema ilikuwa Rose? Come on, Diana. Excuse me.
Ah, karibu.
Asante.
Keti.
Asante sana.
Tony Adams.
Mimi.
Kwa huku? Karibu nyumbani.
Asante.
Shikamoo mama.
Marahaba. Wazee wangu. Nimekuja kujiwakilisha na sijakuja kama kijana wa Michelle Adams ama staff wa Banda Group of Companies. Nimekuja kama kijana mpendaye Alisha.
Tony, Jonte alikuwa ashatuambia habari hizo, lakini kwa maoni yangu sioni kama hiyo itakuwa ni sawa.
Mke wangu,
Lazima tuzingatie ule uhusiano tulionao na Michelle. Eh? Sidhani kama atakubali.
Sikutarajia kwamba mtakubaliana nami kwa haraka kuhusu jambo hili, lakini nataka mjue mimi nampenda msichana wenu sana kwa moyo wangu wote.
Wewe ni kijana mzuri na tunashukuru ya kwamba unapenda msichana wetu, lakini kwa vile wewe ni kijana wa Madam Michelle, sioni vile naweza kupatia msichana wetu muishi naye.
Nashukuru. Wazee wangu, nina hakika mamangu atakubaliana na wazo langu na atafurahi sana atakaposikia Alisha anakuwa mkaza mwana wake.
Tony, unajua mamako ametusaidia sana. Na sisi hatuwezi taka kumkosea heshima.
Wazee wangu pamoja na ndugu yangu, ningeomba sana kwa sasa tuzingatie furaha ya Alisha. Ningependa kuwaomba kitu. Yeah.
Tony, karibu juice.
Mama, mimi nimeshukuru. Nimekula nimeshiba. Basi nusu tu. Basi imetosha hiyo basi.
Sawa.
Kuna ngoja mtu mama?
Si mimi, wewe je? Kumbe ni huyu.
Oh. Ulisema unakuja kuona familia ya msichana unayempenda?
Vya kuhusu nini we?
Diana, hutakikani hapa. Jipatie shughuli.
Eh.
Hey, we.
Hautamwongelesha bwana.
Kwetu bwana.
Nani ameongelesha nyinyi?
Ala.
Ulisema unampenda Rose. And then umekuja kuona familia ya Alisha. Ama ni Alisha ndo unampenda? Which is which?
Mimi niko hapa kwa masuala ya kazi. Hayo unayosema siyajui kabisa.
Wachana na huu upuzi wake. Fanya hivi Tony, we rudi kazini. Hizo supplies tutazileta on time kama vile tumeelewana. Good. Hai, sawa sawa.
Rudi hapa. Hii hadithi yenye mnajaribu ku make up, hamtanifanya ni believe mimi. Mlisema Alex aachiliwe kwa sababu mnajua kitu kinachoendelea na Alisha.
So unataka tuache pesa? We Diana, ulikuwa unataka tuache pesa? Alex akishikwa leo afungwe. Sisi tunasaidikana nini hapa? Wewe hebu toka hapa na upuzi wako bana. Hebu ondoka bana. Toka. Nenda zako huko.
Toka. Mimi niliwaambia yule ako na wazimu.
Mimi nitaomba kuondoka.
Sawa tu, karibu.
Safi.
Sahi.
Ah, relax. Stacy alisahau design zake kwa ofisi, nikasema nimletee. Ndio umeambiwa nilikuwa kwenu?
Eh, na kulikuwa na vurugu. Ukiendelea kukuja huku, unafanya watu waanze kunishuku.
Ah, cheki, we relax. Mimi nakutakia tu mema.
Kama unatakia mema, wache kuja huku.
Rose ndio girlfriend yako? Unajua na date brother yangu? Hii closeness yenyu, it's either you're related by blood ama it's very, very unhealthy.
Excuse me.
Awe, hebu tuache kuangalia propaganda. Nimekuletea design smart. Okay.
Tony, I ask for your discretion. Sasa umeenda kufanya nini huku? Uko uone kama unaweza kushia kwa shida wewe?
Mam, lakini mimi sioni kama kutakuwa na shida yoyote. Ah, Mam, I mean, wewe mwenyewe ulisema hutaki kumpoteza Alisha, sio? Sasa wewe wanaje akiwa mkaza mwana wako? That's perfect.
Tony, do you ever take anything seriously? Eh? Mimi namchukulia tu kama dota wangu. Hapo kwa yeye kwa bibi yako, hiyo sahau.
Mom, really?
Nikuulize, wewe na Tony mnapendana?
Wow.
Na mbona ukachagua Alex?
Stacy, darling. Kuna misunderstanding. Okay?
Hey,
Hey, baby. Umekuja mapema?
nilikuwa najua wewe ndo watengeneza dinner leo. Hata kuna meeting dad alikuwa anaenda, nikamwambia cancel.
Very nice. We really enjoyed dinner. So today, I prepared something for you guys. Go ahead.
Stacy, come tuje dinner pamoja.
Stacy. Good girl.
I think nashukuru mama, I need some ginger tea.
Nitakutengenezea.
Ulijua tunaweka hapo ginger tea? Ilikuwa siri yangu na Alisha.
Ah?
Nauliza, unajua hapa ndo tulikuwa tunaweka ginger tea? Mimi na Alisha peke yake ndo tulikuwa tunajua.
Stacy, I found it when I was cleaning. Mm-hmm.
Really?
Mm-hmm.
Ndio kashughulikia simu yake, I'll do it myself.
Tony, saa ngapi?
Mimi nimekumiss nikasema nikuje nikuone.
Ukiendelea hivi, unafanya kila mtu anishuku.
Hadi Stacy.
Mm.
Wewe usijali. Mipango yetu itaenda kama tulivyopanga. Sawa? Okay.
Sitarudi tena. Sitaki mipango yako iharibike.
Nimefika hapa kwa sababu ya mama. Na siwezi kuachia katikati.
I just missed you. I missed you.
Na huyu Rose ako wapi? Wewe. Unafanya nini eh?
Alex,
Eh? Wewe. Iko wapi? Unaona hii nini? Angalia, anaongea na wewe.
Wewe shida yako ni nini wewe?
Nini umekuja kutuonyesha kwa fiancé wangu? Niambie. Hujasikia nikuuliza swali?
this is my brother. Why are you so upset?
Cut it out, eh? You see, wacheni your jokes. Huyu anakupenda ama unampenda pia?
Sikiza Alex. Kama hujiamini basi haujachelewa kumwacha wewe.
No, uende. Enda, enda, enda kama unataka teke. Wewe. Twende hapa kusindikisha. Enda, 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 enda kabisa. Twende. Usiangalie nyuma. Twende, twende. Wewe, wewe. Rose. Mimi sijafurahia kitu nimeona hapo nje. Unataka niamini wewe ndugu yako kweli?
Ndio. Ni wewe napenda. Wewe tu. Huniamini?
Sikuamini? Umekataa kulala na mimi juu yake.
My brother is going through a tough time. Na alikuwa anataka tu mtu wa kumcomfort. You need to calm down a bit. Na ukiendelea hivi, uko mbele hakutakuwa kuzuri.
Kama unanipenda unionyeshe, mimi sielewi.
I don't feel so good.
So ningoje hadi lini?
Alex, mimi si kama mke wako wa kitambo. Na sitaki unichezee kama hawa wanawake wengine. Respect me. And once I know you truly love me, I'll answer you.
This is unacceptable.
Morning.
Morning.
Brother yangu hajakula breakfast. Mmekosana?
Amekaliwa na kazi.
Unakumbuka Fani? Niliambiwa mlikuwa naye college.
Funny. Of course I do. Tulikuwa naye over dinner a long time ago.
Alikufa.
What?
Mbona unanidanganya?
Funny. Yeah, she was married. And she was very happy. Ama, are we talking about two different people? Chakuleta kikombe?
Excuse madam, uko sawa?
Yeah, I'm okay. I'm okay. 1 minute, please. Nikuulize, mshai kuwa na one of your swimming trainees anaitwa Rose?
Rose, Rose. Rose, yeah. Actually mimi ndo nilikuwa coach wake.
Really?
Yeah.
Na alipokuwa mgeni akianza swimming alikuwa mwoga wa maji?
Well, kila mtu hapa anakuwaga mwoga wa maji. But yeye alikuwa kidogo. But then akasema amewahi drown. So akakuwa mwoga zaidi.
Really?
Yeah.
Okay, thank you. Thank you so much.
Umekaribishwa. In fact, naweza join. Naweza come classes.
Definitely. Thank you.
Sawa, thanks eh.
Ah. Okay. Rose, Rose, Rose. Puzzle solved. Alicia. Mbona arudi kwa Alex?
Mama mrembo, mambo?
Samahani madam.
Nikusaidieje?
Pole madam, nilikuwa nakuja kukuona akanipigia akaniambia amekumiss. Lakini usijali hata kusumbua. We, usimsumbue.
Mama mrembo, nimekumiss. Unazidi tu kwa mrembo.
Asante.
Na ofisi yako ni rembo kama wewe tu.
Ah, usishike hiyo, wachana nayo. Wacha.
Jonte, hii nenda ukasaini ile contract kule kwa Manda.
Naam. Okay.
Okay?
Sawa madam.
Na usicheke na wao.
Ah, sawa.
Sawa.
Mama mrembo, huyu ni nani?
Hii umetoa wapi? Hii umetoa wapi nipe?
Anatisha. Ebu sijamaliza kuona.
Ah, twende Pauline. Twende Pauline.
Leta.
Twende. Ona sasa, ona.
Upsi.
Ah.
We. Mtoe hapa huyu.
Toka twende, toka. Njoo, njoo. Pole madam, pole.
Toka.
Hakufanya kusudi, pole madam, toka twende. Twende. Ah.
Unajua hii picha iko na maana gani kwangu?
Pole madam.
Sikutaka.
Twende, twende.
Minnie, that's the last and only picture of you that I had. And now...
Donge la barafu ni maji, tone la barafu ni uhai. Oh, binadamu hufa maji au binadamu hufa kiu. Oh,
Hisia zisizo na nidhamu ni tamaa.
ni tamaa. Oh, tamaa ikikomaa, tamaa ikikomaa, huzaa dhambi, huzaa dhambi.
Kiu ya kisasi sumu,
Oh, kiu ya kisasi sumu, kiu sumu. Donge la barafu ni maji, tone la barafu ni uhai. Binadamu hufa maji au binadamu hufa kiu. Binadamu hufa maji au binadamu hufa kiu. Kiu sumu.
StarTimes. Enjoy digital life.